BTVONLINE Gospel Fest.
Asante sana, ninaitwa Anne Anie, nimeokoka na mpenda Yesu. Kulingana na swali la kwanza kwamba imekuwaje hapa, mimi ninaona ni kwamba wigo umepanuka. Wengi wanapenda kujazana mijini, kufanya huduma mijini, lakini kwa maono niliyoyaona hapa ni maono makubwa sana. Kwa mfano ukiangalia ni kama yuko center, tunaweza tukaona kama amekaa sana nje, lakini Pastor Vomo Mungu amemsaidia kumpa eneo ambalo hapa kama mahubiri yalivyosema kwamba itakuwa ni mahali watu watakapokunywa maji. Sio yale maji tu, maji kama maji, lakini yale maji ya kiroho. Hapa ni mahali ambapo watu watakuja kutoka kila kona, na ni mahali ambapo kila mtu atakuja kutaka kunywa maji hapa. Neno litahubiriwa hapa. Mimi naona ameingia mahali ambapo ni center kwa kweli, nyumba kule zimejaa upande huku, yani ni mahali ambapo watu watapokea neema ya Mungu. Kwa hivyo ninampa mchungaji big up kuwa na maono ya kuja eneo kama hili, kwa sababu eneo kama hili ndio watu wanamhitaji Mungu haswa. Na mahali hapa injili itakayokuwa inatoka hapa sio injili iliyochakachuliwa, ni injili halisi ambayo itafanya watu wa eneo hili kumuona Mungu vilivyo.
Pia mtazamaji, bado tunaendelea huku tukiwa na shauku kabisa ya kujua kwamba maendeleo yake ya muziki wa nyimbo zake za Injili yakoje. Bila shaka tumsikilize ama tumtazame akiwa anatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na maendeleo ya nyimbo zake.
Asante sana. Kuhusu maendeleo ya nyimbo zangu, ninaendelea vizuri. Nimefanikiwa kufanya albamu 3 ambazo ziko sokoni, ziko out. Ya Tunaye Mungu ambayo ni toleo la kwanza, Tunaye Mungu. Toleo la pili ni Hakika Tutashinda yenye wimbo Bwana Atafanya Njia. Alafu na toleo la tatu ambalo ni Siri ni Yesu. Hayo ni matoleo ambayo yako tayari out, yamekaa kwa muda mrefu tayari sokoni. Lakini nina albamu mpya, ujio mpya wa albamu mpya ambayo tayari nimeanza video yake ambayo itakuwa toleo la 4. Ninamshukuru Mungu jambo la kwanza kwa kunifikisha hapa. Ni kweli wengi wanaanza, wanafika mahali wanaishia njiani. Lakini neema ambayo Mungu ameiweka ndani yangu na kwa watazamaji ambao wananitazama, wamekuwa ndio kwanza wabebaji wa maono yangu. Wamekuwa wakinitia moyo, wamekuwa wakisimama na mimi mpaka ninaendelea, ninaweza kucompose, ninaendelea, ninaendeleza kile ambacho nimekianza kwa miaka yote hiyo na mpaka sasa hivi. Kwa hivyo niwatie moyo wasikilizaji waendelee kusikiliza nyimbo zetu, waendelee kutuombea, waendelee kutusapoti. Wanaponunua kazi zetu wanatupush, wanatufanya tuendelee. Zaidi ya yote maombi yao yamekuwa ndio yanatufanya tunaendelea kusimama. Yaani maombi yao yamekuwa kama nguzo kwetu, tunaimarika kupitia wao. Kwa hiyo niseme kwamba ninawapenda mafansi wangu na watarajie ujio mpya ndani ya mwaka huu, maana tayari nimekamilisha video. Yes.
Okay, asante sana mtazamaji. Unaambiwa utegemea ama utarajie ujio mpya wa albamu ya 4 ambayo atakuwa anatoa mwaka huu. Pengine nilikuwa na swali la mwisho kabisa ambalo ningependa kuuliza mwimbaji wetu huyu. Kumekuwa kuna changamoto kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, huku akiangalia hasa kuhusiana na maslahi badala kuweka kipaumbele cha kumtumikia Mungu. Pengine nifahamu kwa upande wake, je, kwa upande wako mtazamo huu ukoje? Ni kwamba unavotoa nyimbo hizi ni kibiashara zaidi ama malengo na mazumuni hasa ya nyimbo zako za Injili ni yapi?
Kwanza kitu ninachokiangalia ni foundation. The way mtu alipoanza kuimba, umeanza kuimba kwa ajili gani? Na ukishajua umeanza kuimba kwa ajili gani, unaibebaje kile ambacho Mungu amekupa? Ni pande zote zina uwiana, kila upande unabebana. Lakini ninaamini ukifanya kwa kumtumikia Mungu vilivyo, Mungu ana raise watu wa kusimama na wewe. Sijawahi kujuta tangu nimeanza huduma ya uimbaji kwamba eti nitakwama mahali popote, hapana. Ninaweza nikaenda vijijini sana na ninaweza nikaenda mijini sana. Na imenisaidia kwamba pande zote nina balance. Kwa aliye chini sana ninaenda, kwa aliye juu kabisa ninaenda. Na ninajua katika hiyo kwamba kwa kufanya kwangu kwa kubalance imenifikisha mahali ambapo nina marafiki wa kila rika, mwenye uwezo sana na ambaye hana uwezo sana. Kwa hiyo sijawahi kujuta. Ninachoweza nikamtia mwimbaji moyo ni kwamba imba kwa kumaanisha kumtumikia Mungu. Na baada ya hapo utamuona Mungu na nguvu zake. Atatuma tu watu. Kuna saa ninapata tu kipato, mtu ananiambia tu nimejisikia nikutumie hii labda 500,000.
From nowhere.
BTV Online Gospel Fest.